Faida na hasara ni moja kati ya vitu kwenye biashara, lakini hasara sio muhimu kabisa kwenye biashara. Mimi naitwa Danzo Mr. Update, hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Sema leo tuko kwenye exclusive interview na Juma Lokole. Juma ni mbea, ni mwana mitandao, lakini pia ni mtangazaji. Juma, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Alhamdulillah.
Kwanza hongera bwana, nasikia sasa hivi umetoka kwenye Brevis, tupo kwenye Crown.
Asante. Hiyo kawaida.
Athlete Royal Salon ama ni nini?
Sijui hata kujua.
Gari yako sasa, kuna Crown Athlete, kuna Crown Royal Athlete. Hongera sana. Milioni ngapi?
Siri yangu.
Juma, mbona ya kwanza ulituambia milioni 10 na ngapi, sijui 12, sijui ilikuwa ile imezidi, lakini
Sasa hiyo siri yangu. Unajua macho ya watu husda mbaya. Kwa hiyo itabaki siri yangu. Wajue tu na gari mpya basi.
ile umeuza umempa mama.
Ile nimempa mama.
Sio umepiga bei.
Nimempa mama.
Acha.
Kweli.
Hela za Wasafi au umbea?
Zote ukichanganya.
Kwa pamoja. Unaijua zote kwa pamoja wewe. Anyways, Juma, nimeona GIGY Money amelalamika kwamba watu amewaalika kwenye birthday yake na hawajatokea. Na hakika wewe ni miongoni mwa watu ambao walialikwa kwenye birthday yake. Nini likisababisha haujaenda?
Kwanza kwangu mimi, nijisemee mimi. Gigi mshikaji wangu sana sana. Lakini sababu ya kutokufika pale kwenye birthday yake ni mimi napenda kulala. Napenda kulala sana, afu asubuhi lazima niamke kazini. Naamka saa 12. Kwa hiyo ningeenda kule ningejichanganya tu. Afu nilichelewa usiku, nilikuwa na rekodi kitu. Kwa hiyo nimechelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo nikaona nitaji overdose, nitajitesa. Basi lakini najua tutamalizana vipi na Gigi.
Ulimjuza lakini kwamba bwana maana sasa hivi ame chochote.
Sijamjuza chochote, nimjuze nini sasa? Nimjuze nini sasa? Kwani ni kesi?
Kwamba bwana siji.
Ni kesi sasa. Ni lazima kwa kuto kwenda si lazima, ila nitakutana naye tutamaliza.
Ndio.
Gigi wangu mie.
Kweli. Huyu hapa GIGY Money kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kachamba ndio. Kachamba, kwani asiache kuchamba? Ile ameiposti Insta story itakuwa ngoja niangalie hapa. Pap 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 pap. Kuna ujumbe ameandika bwana. Jamani. Mula Philbe, Rama, hem nisaidie ameuandika wapi? Kama nimekualika na umepotezea, usinitafute na usinishirikishe kwenye jambo lako lolote.
Sawa. Sawa.
Kwamba hutamshirikisha
Sawa ndio.
wala hutamtafuta.
Kumtafuta tutafutana. Sisi binadamu bwana. Yaani birthday ndio isababisha nini? Kwani birthday ni moja? Tutakutana kwenye shida, kuna misiba, kuna nini, tutakutana. Kwa hiyo kutafutana kuhusu issue yote, kwa sababu mimi si mtokaji kusema tunatoka tunaenda kuomba company kwake Gigi, sijui kama twende tukalewe tukafanye nini. Hapana. Tutafutana kwenye engo nyingine. Najua kimaisha kutafuta hela.
Bana Juma, speaking about GIGY Money. Bana, kumbe moja alienda kumshtaki Gigi bana, anataka kupima DNA. Nasikia bana. Gigi analalamika. Mimi pia nimesikia. Sasa hii imekuwaje? Wewe kama mtu wa mitandao umeionaje hii?
Kwangu mimi naichukulia kama Moje kama bado anampenda Gigi. Moje anampenda Gigi bado, kwa sababu kama mtu umpendi, hivi pingamizi vingine vyote vinatoka wapi? Mtu yupo na maisha yake, yuko na mpenzi wake, wewe bado tena unaweka vikwazo vya kazi gani? Mambo ya DNA, sikupotezea na muda tena. Kwa hiyo ina maana bado unataka unamhitaji kumuona. Uso kwa macho labda hujamuona siku nyingi, unataka kumuona anaendeleaje. Umenielewa vizuri? Mtoto copyright yule kafanana na baba yake na mama yake. Unamuona kabisa ile sio ya kuibiwa, hajachakachuliwa. Mambo ma DNA ya kazi gani? Kujicholesha uko haya sasa sawa. Tayari haya hudumia mtoto, kwa sababu mtoto alikuwa mama yake ndo anamhudumia. Hajawahi hata kutoa hata kijiko.
Kwa maana kwamba moja hii hajawahi kabisa kumhudumia Maira.
Kwa mujibu wa Gigi hajawahi. Hajawahi.
Kabisa.
Na ndio maana sasa hivi Gigi kang'ang'ania kwamba huyu anihudumie, lazima ahudumie mtoto.
Tamtafuta moja ya tutujuza lakini kwa ukubwa zaidi. Sema wewe unamshauri nini Gigi? Aendelee na unchi huncho au turudi kwa kaka yetu Uchebe?
Furaha yake ilipo aifate. Abaki huko kama anampa raha, amani ya moyo inapatikanika huko, basi abaki huko huko.
Nimemwona mshikaji kwenye birthday ya GIGY Money na ulitupostiaga kwamba mwenetu kafukuzwa matusi kibao katukana na mama yake GIGY Money. Ilikuwa stunt ile.
Ile ilikuwa booster. Ilikuwa booster. Unajua unaambiwa msanii bila uongo huwezi kwenda. Alafu sio kila siku msanii usifiwe, lazima siku moja moja upate watu wa kukutukana tukana, kuchallenge challenge kidogo. Mambo jina ndio linabaki. Lakini kila siku anayekusifia unafiki huyo muogope. Kwa hiyo ilikuwa anatengeneza kitu kwa sababu ya nyimbo, kaka katoa nyimbo basi maisha yanaendelea.
We Juma ni mtu mzima, jiweke kwenye viatu vya yule mshikaji. Kwa mfano kama ningekuwa mimi, da, ile ilikuwa so ile, pengine ningerudi Nigeria, unajua ilimdhalilisha kidesign. Wewe ungekuwa mshikaji ungefanya nini?
Mradi tumepanga na kitu gani ambacho tunaenda kufanya, kwa sababu Gigi ndo nchi yake, Gigi ndo jiji lake, analijua kabisa jiji langu nikitusua hapa, nikiwa finya hapa wanatekenyeka jiji zima. Na kweli mwanaume hajui lolote, kwa hiyo kaona sawa tu, kwa sababu hajui hata Kiswahili yule kaka. Kwa hiyo lolote linalotokea pale, matusi nini, asikii hata moja, anaona tu okay ni drama drama, basi imeisha hivyo.
Una mapenzi yao unahisi watu watafika pale kweli, wataoana wale?
Bado Gigi ana safari ndefu, bado mdogo, ana miaka 23 sasa hivi.
Mkubwa kwa mtoto wa kike
Kwa mtoto wa kike mkubwa, lakini sawa, lakini kwa safari ya Gigi bado ujana hujaisha.
kabisa.
Kwa hiyo tusimwekee sasa hivi, mapema sana kumuongelea Gigi kwamba safari yake ya maisha itakuwaje ya mapenzi, mapema sana. Ila kwa pale bado.
Bado tunaweza kukutana mwingine.
Bado sana. Mataifa sasa hivi naye anataka kuchita mbuga mataifa.
Upande wa pili wa Gigi Money ni Amber Lulu, ni kwa sababu walikuwa marafiki kwa muda mrefu sana. Amber Lulu yeye ndoto yake ni kuolewa na Diamond Platnumz au hata kumzalia Diamond bwana.
Mama.
We mtu wake karibu ujue Chibu. Vipi Amber Lulu ana suit?
Hawezi. Hawezi.
Hawezi, ana kizazi.
So some kizazi anaweza kizazi chenyewe sijui kama anacho, kwa sababu toka ameanza kuzurura huko dunia nzima kaimaliza, jiji lote kamaliza Amber Lulu. Mbona hatujamuona hata kutema mate?
Sasa si waone siku hizi sitetereki kondomu tukae.
Hakuna iko cha hivyo sana, nataka kumzalia. Basi angefanya maajabu sehemu moja. Kwa hiyo tuseme sehemu zote unapita pita tu na kukanyaga kanyaga, hamna hata sehemu moja umependa kwa dhati. Sio kweli. Kwa hiyo yule kwanza sio type za Chibu zile. We. We, maji na mafuta. Abaki tu kuwa dada na kaka basi, lakini si kimahaba.
Mtoto ananiambia Chibu siku moja hata akilewa akafanya tusu tusuruke.
Yaani hata yule akilewa wafungiwe chumba kimoja atamchukulia kama Esma yule. Ndo kwanza atambia dada lala vizuri huku mimi nipumzike. Sio type zake.
Ubaya wa Amber Lulu uko wapi?
Sio, unajua nikwambie kitu, mtoto wa kike unapojianika, yani unapokuwa maungo yako yapo wazi masaa 24, ile kuna baadhi ya wanaume hamu pia inaisha. Wanakupuuza. Kuna kitu fulani hivi katika unajipunguzia mwenyewe bila mwenyewe kujijua.
Hapa Juma ndo unapotaka unikwaza sasa. Mimi nilikuwa zangu Mwanza, ujue nakutana na video za Tanasha, picha za Tanasha amekula kile kina nini kinaitwaje kina nini kibikini, yuko swimming panaitwaje beach.
Nikukwaze na nini? Hivi matukio ya Amba na matukio ya Tanasha unaweza kuyalinganisha?
Hapo matukio Amber Lulu Kongo.
Sasa Amba ni konki. Unaweza kunanili na Tanasha kweli? Ngumu sana. Yaani ile hamu ya mapenzi, mwamko wa mapenzi mpaka sijui ulewe sana mapipa 6 ya pombe ndio utembee na Amba. Kiukweli nakwambia.
Kwa sababu ya matukio au sura hapo sasa.
Kwenye akili tu. Sio not sura, sura hamna. Sura unaweza kujifunika mto ukapita naye. Mtu unaweza kujifunika mto basi maisha yakaendelea.
Matukio lakini.
Matukio yale wewe jamani, ukikumbuka hivi mwenyewe unasema hata huyo jogoo pia kuwika hawiki.
Acha.
Nakwambia matukio yake mazito sana.
Kwa hiyo
Yaani nikwambie kitu kimoja. Nasibu kwa Amba, yule anaongea tu, anajifurahisha. Anajifurahisha.
hamna kitu kama hicho.
Ba haitokuja kutokea.
Bana kamtia mpaka DP anaposting mwili wa Chibu.
Wabaki dada na kaka.
Chibu amekata. Round ile kwa shaisi kwanza.
Nikwambie kitu kimoja. Sio yeye tu Amba kumweka DP Nasibu. Watu wengi wameweka Nasibu ma DP kwa WhatsApp, ukipita watoto wa kike wengi. Kwa hiyo kila mtu ana ile hali ya kutaka kuwa na Nasibu. Kwa hiyo sio Amba tu peke yake.
Nini cha kumwambia sasa Amba? Kwa sababu ni ndoto yake, afu jue Amba mwanao, afu Chibu pia mwanao, ilibidi wewe uwe kama daraja.
Amba cha kumwambia kama akitaka niwe dalali wake, ili bwana Chibu kidogo alegeze legeze uzi, aanze kuwa ni mwanamke fulani hivi mwenye maadili fulani. Hata kama ni msanii sawa, lakini sasa hizi picha zake, matukio yake, katika kafanya nini, kafanya nini. Unajua sawa, mwanaume anaweza akakupenda, lakini je, kuna ana wazazi yule mwanaume wanakuchukuliaje wewe?
Umeona tatizo hilo?
Kwa Madangote anaweza kawa milele.
Mtihani ukaja hapo.
Sasa kwanza kuelewa.
Mtihani ukaja hapo.
Kina nyinyi sasa mashemeji.
Sisi mashemeji ndio mashemeji.
Kuna wifi Esma.
Ala. Sasa sisi hatuwezi kusema lolote kwa sababu akipenda mtu kapenda.
Nyinyi tena.
Alipo yeye sisi tupo.
Ila angeachwa sasa. Kwa mfano Amber Lulu ndo angekuwa mke wa Chibu afu akaachika.
Ningekuwa na mengi ya kuongea. Yaani ningekuwa na mengi ya kuongea sana. Na Isa angetoka Insta ama tungegawana majengo mimi na Amba. Kwa sababu Amba mshikaji wangu tu ndio hivyo, funika kombe mwanadamu apite.
Ugomvi wa Amber Lulu na GIGY Money haswa ni nini?
Kila mtu anajiona kashamaliza. Kila mtu anajikuta yuko juu zaidi ya mwenzake. Hakuna mtu anaweza kujishusha kwa mwenzake. Amba ana maneno, Amba sio mkorofi, ana maneno mengi, ana tantalila nyingi. Gigi ana maneno mengi, lakini unaweza ukakuta Gigi si mkorofi, ila Amba unaweza kukuta Amba Mswahili, Gigi si Mswahili.
Gigi mzungu.
Gigi anaweza kawa mzungu zaidi, yani ule uchepele wake anaufanya pale anapotaka kufanya, lakini sio kwa mtu. Umeelewa vizuri? Sasa hapo kinachokuja sababu ya ugomvi wao wale, kila mtu kumvimbia mwenzie. Alafu kila mtu anataka huyu awe chini yake.
Nzuri sana. Bana, nikakuta na stunt nyingine ya Chidi Designer pamoja na Wolper bwana. Alafu ulipush sana ile. Kwa nini mnapenda kutuchukulia hivyo? Yaani kwa nini mnapenda kucheza na akili za wananchi?
Chidi, ile issue ilikuwa kweli, unajua sio uongo eh?
Juma, mimi nimeambiwa na wakala wako mwenyewe kwamba Chidi alitoa milioni hizi. Juma, wewe kweli unataka kwanza kunipigia na mimi?
Nikwambie kitu kimoja. Chidi hajatoa hela. Chidi amenifuata mimi, nilikuwa Kinondoni. Kanifuata kaniambia nimuelekeze sehemu wanapouza dhahabu nzuri. Nikamwambia kwa Kasman Kariakoo, Posta Kuu. Akaenda kule akanunua pete. Akaniambia Mr. Juma, na akampigia Jackie simu. Jackie ipo kijijini. Nikamuuliza Jackie, Jackie akasema kweli. Tena tunataka kufunga ndoa corona ikiisha. Serious, serious kweli. Bila masihara. Ilikuwa hivyo. Sio uongo, kwa sababu mnasema uongo kwa sababu ni jambo tukio ambalo limedumu ndani ya masaa 48.
Kwa hiyo yani jamani, kwanza wale wanaweka rekodi ya kuwa wachumba waliodumu kwenye uchumba kwa muda mfupi.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Ukapush, ukasupport kabisa.
Lakini nilimwambia Chidi, haya maji unayoenda kuyaoga yana upupu, uyawezi.
Yana moto, yana
Kwa sababu mwanamke mzuri anahitaji matunzo. Wewe hela yako ya kuungaunga.
mengi. Acha.
Jackie kashazoea starehe. Jackie kwa mwezi anasafiri mara 3 mara 4. Una hiyo hela na anakaa business, akaa economy. Umeelewa? Nikamwambia, oh nitaweza sijui. Haya, utafunga wewe ile suti bega shauri yako. Nitaweza, mtoto mzuri anahitaji matunzo nini na kremi. Kiko wapi? Kuuvamia mji asiouweza.
Kwa hiyo hapa sasa hivi unaniambia sababu halisi ya wale kuachana ni Wolper ni expensive madam au expensive. Nikisema expensive chick inakuwa sawa eh? Expensive chick.
Kwa Wolper, yes, hiyo inaweza ikachangia moja. Alafu pili, Chidi alikuwa anataka kumtumia Wolper. Yes, Chidi alikuwa anataka kumtumia Wolper kwa ajili ya biashara zake.
Okay.
Wolper akasanuka mapema. Wolper washikaji zake wakamsanua mapema, bwana huyu anapita na wewe. Huyu hayupo kwenye mauaji manini, kwa sababu Jackie akipenda anaenda mazima. Jackie alikuwa ashajitoa mwanga kwa Chidi. Popote unawakuta wote. Chidi anataka akifunga suti bega saa 2, Jackie naye duka akafunga saa 2. Au saa 1 yupo nyumbani anampikia kabla hajamuoa. Sasa hayo mambo maisha hayawezi kwenda hivyo. Jackie kashazoea kukaa winga mpaka saa 6 saa 7 dukani anauza vitenge. Sasa mwambie habari za saa 2 atakuelewa? Hawezi kukuelewa. Kashazoea kushika hela. Mpaka asubiri hela yako ya kuungaunga uanze kugombana na washona vitambaa wa suti pale leo. Uwezi. Mambo hayawezi kwenda.
Kwa hiyo sababu ya unataka kusemaje?
Chidi akaja na project yake ya lotion ya wadada. Kwa sababu zamani wakati anaanza ndio alikuwa anatengeneza lotion kwa wadada. Sasa ile ndio ilikuwa sababu ya wao kuachana.
Okay.
Baada ya maneno watu kusema bwana huyu anakutumia, lakini Jackie alikuwa aoni ananitumia wapi. Kaja akawa anamforce, utajifanya kama unapaka sijui una nini. Unajua yule mtoto wa Kiarusha ile rangi yake kama kajiongezea kidogo tu. Sasa mimi nipake tena mikorogo jamani, nianze kuuza tena mikorogo, niwauzie watu, niwatangazie watu. Akanoti na yale maneno ya washikaji zake, akasema garasa hili, ngoja niondoke zangu.
Kumbe kweli.
So kumbe sababu ndio hiyo. Lakini sababu pia ya WOLPER kuachana na Meja Kunta ilikuwa ni kwa sababu ya Chidi, eh?
Ya Meja na WOLPER walidumu miezi 3 kama si 4, ya miezi 3 kama si 4.
Haiwezekani.
Unajua unaweza ukawa una date na mtu katika mapenzi, lakini akaja mtu mwingine akakuondoa kwenye mapenzi. Ikawa ni nguvu ya pesa ama mapenzi, moyo kwa kusukuma hivyo, umenielewa? Kwa au jingjal, vinazidiana viwango.
Au hata betukia kule betukia huku.
Betukia huku betukia kule. Unaweza hata usiwe na vitu vile vya kushtusha, lakini ukajua kumwendo mtu akaridhika.
Sawa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu, si ndio? Wakati BDOZEN anaondoka Clouds anaenda EFM, kulikuwa kuna maneno mengi sana. Zikaja stories za kwamba huenda Diamond ndo sababu. Na wewe ukakanusha kwa kusema Diamond sio sababu. Yaani BDOZEN kumtaja Diamond kwenye show haikuwa sababu. Na kwenye kauli yako ulisema sisi watu wazima ndo tunajua sababu. Tufanye kikao cha utu uzima kidogo. Sababu ni nini mtu mzima mwenzangu?
Nitalielezea siku nyingine sasa. Yes, nitaliongelea siku nyingine kwa sababu sipaswi kuliongelea hivyo hilo kihivyo.
Juma.
Naona kama kuna kitu ambacho nitakuja kukitengeneza sicho. Kwa hiyo acha kwanza lipite. Baadaye, yani baadaye likibumbuluka likitoboka huko watu walimwengu watajua wenyewe, afu watadoti na maneno yangu huko nyuma.
Ni jambo gani? Lina kheri?
Lina heri, lina heri kama watu mmeamua, si lina heri hilo.
Kama watu wameamua.
Wameamua kuhama kutoka huko kwenda huko, lina heri.
Basi.
Ndio basi.
Kwa hiyo utu uzima ume
Ndio utu uzima wenyewe huo.
kabisa.
Basi katika hali ya kutafuta maisha Danzo. Kaenda kutafuta maisha, katoka huko kaja huko katafuta.
Hiyo ndo mbona hiyo ndo sababu ambayo sisi tuko tunasema na unasema sio.
Ndio hiyo hiyo. Hiyo hiyo.
Juma, kama unajua bwana. Au walikuwa wana ugomvi na Clouds.
Na nani? Sijajua.
Sababu ni ipi?
Tuachane na hiyo story. Ukweli tutaonekana bwana Danzo, kwa nini tumaniliu? Tuachane na hiyo story. Tujue tu kwamba huyu katoka huku kahamia huku.
Sema Juma bwana, unaniambia vitu unavijua alafu unanikazia bwana. Bwana, kwanza ngoja. We Idris mwanao. Idris ana shida gani?
Bwana Idris yule. Idris ni makubwa sana. Lakini tumuombee tu heri. Tumuombee heri, matatizo yake yapite, kwa sababu matatizo ni inamkuta kila mtu. Sio swala la kumcheka mtu wala kumwombea mtu, lakini iko anachokifanya kama ni kibaya ambacho hakipendezeshwi na watu wa serikali au wanabifu na mtu, ajitahidi aache. Kutamletea shida sana huko mbeleni. Tunampenda na tunamhitaji.
Aache anachokifanya hichi.
Yes. Aache kabisa anachokifanya. Yaani aache, asisikilize. Unajua washauri nao wanakuwa wabaya. Kama kuna mtu anamshauri vibaya basi aachane naye. Amtakii kheri kwake, kwa sababu bado sisi tunampenda na tunamhitaji.